Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kufanya usajili wa hali ya juu wenye kiwango cha hali ya juu, lakini bado madhaifu yamezidi kuonekana siku hadi siku wanaposhiriki katika michezo mbalimbali. Madhaifu yamezidi kupita kiasi, na hii ni baada tena ya mchezo wao wa klabu bingwa ambapo wao walicheza na Power Dynamo huko nchini Zambia, lakini bado tunaona Simba wanarudia yale yale, na wasipobadilisha makosa yao basi ubingwa wa klabu bingwa wa usahau. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi matatizo ambayo yanatokea kwa upande wa Simba, nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu endelea kusubscribe ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Klabu ya Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi Simba, ambao katika msimu huu wameweza kufanya usajili wa kufuru, usajili wa nguvu, wakiwa lengo lao wanahitaji ubingwa wa klabu bingwa, lakini wameonekana Simba kuwa na madhaifu makubwa licha ya kufanya usajili mkubwa, lakini wameonekana kuwa na udhaifu mkubwa ambao tunaona mpaka sasa wanachechemea, bado hawajawa na ule userious wa kwamba wanaweza kupata ubingwa wa klabu bingwa. Yani kuna makosa mengi ambayo yanazidi kutokea katika klabu hiyo ya Simba Sport Club. Picha nzuri kila mmoja ameweza kuliona katika mechi yao ya kwanza kabisa ambapo waliweza kucheza na Power Dynamo huko nchini Zambia, ambapo tunaona wachezaji wa Simba Sport Club ni sawa na kwamba hawakuwa katika mchezo, yani kama hawakuwa vizuri katika mchezo, yani kama hawajajiandaa. Tunamuona Mohamed Hussein jana kama hakuwa vizuri, lakini Baleke ambaye alikuwa akipata nafasi nyingi za wazi akawa anashindwa kufunga, lakini matatizo makubwa sana ameweza kutokea katika upande wa klabu ya Simba. Lakini pia Somba Somba Onana bado yale manjonjo yake anayoyafanyaga siku zote katika mechi ya Simba na Power Dynamo hayajaonekana hata kidogo. Somba Somba Onana hajaonesha manjonjo hata kidogo. Tunaona Simba bado kama wana mawenge fulani hivi, bado hawajatulia katika mchezo. Kwa hiyo Simba inabidi wakae watulie, watulize akili, kwa sababu kwa usajili mkubwa waliofanya huo na wametumia gharama kubwa, inabidi basi waweze kurudisha thawabu, waweze kurudisha shukrani nzuri kwa kuonesha ushindi katika uongozi wa Simba Sport Club, maana wao ndio wamegharamikia benchi zima la ufundi kuweza kufanya usajili wa maana. Tunaona wameweza kumsajili Somba Somba Onana, wakamsajili pia Luis Jose Miquissone, pia wameweza kumsajili, lakini pia Fabrice Ngoma, wachezaji wengi tu ambao Simba ameweza kuwasajili katika msimu huu, lakini bado tunaona Simba bado kuna makosa, Simba bado hajatulia katika mchezo, na ikiwa Simba ataendelea kufanya haya haya, basi ujue Simba ubingwa ataupoteza wa klabu bingwa na hatofika mbali kama ataendelea kucheza hivi. Simba inabidi abadilike, mabeki waendelee kufanya vizuri, wawe wafanye ulinzi wa kutosha, lakini wachezaji pia wawe na umoja. Masuala ya kukamata mpira kama Baleke anakamata mpira anakaribia katika goli anakosa, anaanguka tu pasipokuwa na sababu. Haya ni makosa makubwa sana kwa upande wa Simba. Simba inabidi wajiangalie, waangalie ni wapi wanakosea ili waweze kurekebisha na waweze kufika hatua ya mbali katika upande wa klabu bingwa, kwa sababu Simba akishinda Tanzania basi ameshinda katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa wa Afrika. Lakini Simba akishindwa basi Tanzania imeshindwa. Simba akishinda Tanzania imeshinda. Simba akishindwa Tanzania imeshindwa, kwa sababu haya ni mashindano ya klabu bingwa ya Afrika. Kwa hiyo Simba inabidi waweze kurekebisha baadhi ya madhaifu, waweze kuyarekebisha, lakini ngoja tusubiri mchezo mwingine wa marudiano utakaochezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba Sport Club dhidi ya Power Dynamo, tuone watakaporudiana itakuwaje. Je, Simba atafanya yale yale aliyofanya huko nchini Zambia au Simba atakuwa ni mwingine yule yule tunayemjua siku zote? Tuone katika marudiano haya ya raundi ya pili yatakayofanyika hapa jijini Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa, tuone Simba atafanya nini. Unaweza ukatuma komenti yako hapo kuhusiana na kikosi cha Simba Sport Club katika madhaifu ya wanayoyafanya, nasi tutaweza kuyapitia tuone wewe unaona ni nini au unadhani ni makosa gani ambayo Simba inabidi wayarekebishe. Nikukumbushe tu kama hujaweza kusubscribe, kama hujasubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.